Ikaisha. Lakini vile kule Mungu alinishika, I don't know, lakini alinichekesha mpaka hao wadugu wanacheka, wanalia machozi na hawajui mimi nacheka kwa sababu nachekeshwa, na wao wanacheka kwa sababu ninacheka. Bwana apewe sifa. Naomba Mungu akuchekeshe na shida yako ifike mwisho in the name of Jesus. Haijalishi kule unapitia, Mungu ana uwezo wa kufikisha hayo matatizo mwisho. Tumekuwa na mafundisho na nimesikia Mungu amekubali niendelee na lile fundisho la kumfurahisha mfalme. Na kuna maandiko niliwaambia msome, na leo tutasoma katika kitabu cha 1 Samuel 15 from verse number 9. 1 Samuel 15 from verse number 9. Na hili neno wakati huu mwingine tulijifunza juu ya kufurahisha mfalme, na tukaona unapomfurahisha mfalme naye atakupatia ruhusa uombe kile unahitaji. Na urahisi wa kupokea ni wakati wowote mfalme amefurahia. Praise the name of the Lord. Na even the word of God inasema ya kwamba wakati wowote utapata chance mbele ya mfalme, tumia hiyo nafasi vizuri sana. Bwana atukuzwe. Maana nafasi za kukutana na mfalme sio nyingi, sio nyingi. Kwa hivyo Mungu akikupatia chance, use it very well. Praise the name of the Lord. Na there is time mtu anasikiaga ya kwamba hata kutembea kwako na Mungu kuko sawa. Kuna wakati unajisikianga hata ukijiguza hivi unasikia umeokoka. Bwana asifiwe. Kuna wakati mtu anakuaga na shaka hata kama umeokoka. There is time mtu anajisidango na kweli nimeokoka. Yesu ako ndani yangu kweli. Mimi nishaamka asubuhi nikajiambia Bwana asifiwe, kwa maana nasikia kama nime backslide. Kwa sababu nasikia moyo wangu ni mzito, ni kama sina Mungu. Saa zingine unaota ndoto na unasikia ni kama Mungu hayuko na wewe kwa sababu ya ile ndoto umeota. Naamuka kusema Mûirûrî, praise God. Nasikia ndani yangu amen. Najua oh, ndio kuo. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Sasa nataka kusema ya kwamba there is time unapelekana vizuri na mfalme na unasikia hata hiyo time uko na breakthrough hata ya maombi. Unasikia hiyo time hata ukiimba wimbo unasikia una ufunuo. Unasikia hiyo time hata ukisoma neno unasikia kwamba kuna ufunuo. Huo wakati, my friend, utumie vizuri sana. Maana huo wakati haudumu. Hiyo breakthrough ambayo unasikianga uko nayo itumie vizuri sana. Tumesema tunaanzia verse okay. Mimi nilikuwa nimeenda 9 but ni 15. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa nasema hivi ya kwamba katika haya maisha there is time mtu anasikiaga ya kwamba hata wewe uko sawa na unasikia hata mfalme anafurahia kwa ajili ya yale mambo ambayo umetenda. Kuna vile unaweza jiangalia uone ya kwamba wiki mzima niko sawa, tumambo tule tunanisubuanga. Bwana asifiwe. Kama mimi ni muongo, wiki hii nimepambana na uongo, nimedanganya tu mara mbili. Bwana asifiwe. Yaani unaona digrii ya uongo inaenda chini. Bwana asifiwe. Kama ni kutukanana, unaona wiki hii nimetukana nani, unaona wiki hii nimejaribu. Matusi mbili si matusi. Bwana asifiwe. Maana unaona ya kwamba unaendaenda. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna time unasikianga uko sawa na mfalme, lakini wakati wowote ambao unajipata ya kwamba umekasirisha mfalme, kuna hatari sana ukiwa unapendeza mfalme alafu ubadilike uwaze kumkasirisha mfalme. Tuliona ya kwamba mfalme akifurahia katika kitabu cha Marko, tuliona akiambia kwamba Marko 6 tuliyosoma 22, tukaona ya kwamba alipofurahia aliambia mtoto wake ya kwamba omba kile unataka. Na tukaona ya kwamba mfalme akifurahia unaweza ukawa tajiri. Praise the name of the Lord. Na mnajua kwamba tulisoma andiko lingine linalosema ya kwamba Mungu huwapa watu wake hata wakiwa wamelala. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaona ya kwamba kuna vitu Mungu anaweza kukupatia sio kwa sababu ya bidii yako, ni kwa sababu ulimfurahisha mahali. Kuna kitu ulifanya mahali ukamfurahisha. Naliona example nzuri kwa yule wakati ambao Ruto alikuwa ameenda na huku Ukambani.
Kuna pastor alisimama akasema, nimehudumu hapa miaka sijui 35 ama na 6. Kasema na tumejaribu sana, watu wamejaribu kuninunulia gari na wameshindwa, lakini kama ningeenda nyumbani na gari ningefurahia sana. Akaambia mfalme, maana nimekuambia, si nimekuambia utumie wakati vizuri. Akamwambia kwamba ukiweza rais wetu, kwa maana wewe ni mcha Mungu, wewe ni ndugu yangu. Akaambia Rigathi na akaambia governor, Bwana atukuzwe. Akaambia watu watatu wamfikirie juu ya gari, maana kanisa limefikiria limefika mwisho. Wakaenda. Baada ya siku chache, Bwana asifiwe, sijui kama umeona kwa YouTube, huyu mzee ambaye ni Reverend amehudumu miaka 35 bila gari, akiwa na hitaji na anaomba. Bwana atukuzwe. Huyu mzee aliletewa gari ya 6 million na president wetu, rais anaitwa nani? William Ruto alimletea gari ya 6 million. Kama hujaangalia uangalie. Bwana asifiwe. Huyo mzee amefurahia. Hata mimi nikasikia kiundo. Mwathani arogocwo. Na hata mimi mahali tutakutana tatumia wakati vizuri. Praise the name of the Lord. Sasa hapa huyu mfalme ambaye anaitwa Sauli alikuwa anafurahisha Mungu sana, lakini hapa kuna mambo aliambiwa na Mungu afanye na akafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu akasema namna gani? Amen. Tumesema tuanzie 9. Na inasema ya kwamba lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na wachache kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kisichofaa ndicho walichoangamiza kabisa. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu alikuwa amewatuma waende wakapigane na huyu mfalme wa Agagi ama wa Amaleki, aliwaambia kwamba mkienda huko muue kila kitu, mumalize, hata mfalme wake mmalize. Lakini walipoenda wakapata makondoo za huko ni manono. Bwana asifiwe. Wakapata vitu ni vinono, ni vizuri huko. Yeire tu wasichana guy. Amen. Hebu geukia mwenzako mwambie woi. Praise the name of the Lord. Yani Bible inasema ya kwamba walipata hawa watu ni walembo. Yeah? Ukimwangalia unachukua panga unasema unaega yagadurabe yoreka. Ni uwe mtu kama huyu. Praise the name of the Lord. Wakakataa kuwaua kabisa, na wakakataa kuua hizo kondoo ambazo zilikuwa zimenona. Kitu chochote ambacho kilikuwa kinaonekana kama ni kamtu kanakaa goegoe, kanakatwa shingo mara moja. Lakini mtu yeyote ambaye ako na power ako sawa. Hey, hebu ambia mwenzako ni vyema kuwa sawa bwana. Praise the name of the Lord. Hata ni vyema kuwa unavaa vizuri hata ukitembea usiku. Kuna mambo unajiepusha nayo. Bwana atukuzwe. Maana hata askari kukuangalia tu anaona wewe uko sawa, uko normal. Lakini mwingine anaambiwa wewe kuja hapa. Bwana asifiwe. Anashikwa na okay. Tutoke hapo twende kwa Sauli. Sauli wakati aliona hivi vitu ni vizuri, lakini Mungu amemwambia angamiza. Basi Sauli akaona ni vizuri, yeye aliziacha zikawa hai. Baada ya kuziacha, na Mungu alikuwa amesema ziuliwe, verse number 10. Twende verse number 10. Bible inasema ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema. Sasa tuko 11, hiyo ni 10. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha.
Praise the name of the Lord. Mungu alimwambia huyu mtu ambaye anaitwa Samuel, ni nabii ambaye alikuwa anamtabiria nani? Alikuwa anatabiria nani? Akamwambia kwamba Sauli, Samuel, mimi ninajuta, nidirerira. Ninajuta sana kwa nini nilimtawaza mtu ambaye anaitwa Sauli. Ndirerire kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũitĩrĩrie maguta. Najuta kwa nini nilimwagia mafuta. Najuta kwa nini nikamtawaza kuwa mfalme. Maana mambo mengine Mungu hututendea ni huruma zake. Praise the name of the Lord. Sio kwa sababu ya bidii zetu, sio kwa sababu ya masomo yetu, sio kwa sababu ya eti ya kwamba tuna connection ama tuna mtu fulani. Hapana. Ni kama vile uliona katika uchaguzi uliokuweko, kuna maneno ambayo yalikuwa yanatumiwa sana na nani? Na Ruto. Alikuwa anasema ya kwamba tuna Mungu na wanadamu. Praise the name of the Lord. Na wakaamini katika prayers. Kwa hivyo kwa sababu ya Mungu, ndio maana uliona ya kwamba hata wakati waliona ya kwamba Mungu amewapatia victory na ikatangazwa ya kwamba wao ndio wameshinda, walianguka kwenye magoti. Bwana asifiwe. Kwanza ninakumbuka our president, kama hujaona hiyo nini, alilia akalia, si ile ya mimi napenda Ruto vile analianga, anapenda. Bwana asifiwe. Yeye alipiga magoti kuliko alie ile ya kupanguza machozi. Bwana asifiwe. Yeye analia kabisa hivyo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya nini? Kuangalia ya kwamba hii si nguvu yangu, huu si uwezo wangu, huu ni mkono wa Bwana. Praise the name of the Lord. Alilia machozi kwa sababu ya kuangalia. Sasa mtu kama huyu akitoka kwenye njia za Mungu, Mungu akikumbuka ile power ametumia kumtoa kule amlete hapa, Mungu anajuta. Mungu akasema ya kwamba najuta kwa nini nilimtawaza Sauli awe mfalme. Mwathani arogocwo. Na Ngai angĩanjia kwĩrira nĩwe rĩ, nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Ngai angĩanjia kwĩrira nĩ ũndũ waku, amen, position ĩrĩa arakũhete nĩ kũmĩoya amĩoyaga akamĩnengera mũndũ ũngĩ. Sauli si kuzeeka alizeeka, hapana. Sauli alitolewa kwenye kiti cha ufalme kwa sababu ya kutotii vile Mungu anavyosema. Bwana asifiwe. Na tuliangalia naye mtu ambaye anaitwa Vashti, tukaona alikuwa malikia, alitolewa kwenye umalikia juu tu ya kuambiwa na mfalme, njoo usalimie watu, maana ni siku ya mwisho tunamaliza sherehe. Akakataa, akasema no, siwezi enda, nina wamama hata mimi nina mafirst lady hapa ninashughulikia. Hiyo tu kukosa kumfurahisha mfalme, akapoteza, Bwana asifiwe, hadhi yake ya kuitwa malkia. Bwana apewe sifa. Leo hii kwa nini nawafundisha haya mambo? Kwa sababu wapendwa, Mungu yuangetaka tudumishe hadhi yetu ya kuitwa watoto wa Mungu. Mungu yungetaka tumdumishe huo ushirika wetu na yeye, ili na yeye aendelee kutubariki na aendelee kusimama nasi. Basi baada ya hiyo, wakati ambao Mungu alimwambia kwamba nimejuta, Mungu ameongea na nabii. Bwana atukuzwe. Hajaongea na Sauli. Sauli anafikiria mambo yote yako sawa, maana Mungu hajaongea na yeye. Ako na kondoo, ako na wasichana warembo sana, ako na vitu zile ameteka nyara huko. Sasa anaelekea nyumbani. Akielekea nyumbani, Mungu ameambia nabii kila kitu. Bwana atukuzwe. Wakapatana na nabii, akamuuliza kumekuwa namna gani? Akamwambia mambo yote yako sawa. Nabii akamuuliza, na hiyo sauti ninasikia ya kondoo inatoka wapi? Akamwambia kwamba nimepata kuna makondoo mazuri sana na mang'ombe. Saulu anaambia Samueli, ng'ombe iria ndakora kũu ndũrĩ wona, nĩ tũthĩnjagĩra Ngai, no tũtirĩ twamũthĩnjĩra noru ta iria tuona ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Wacha tusikie vile Samueli alimwambia from verse 22, hiyo 15:22. Naye Samueli akasema, je, Bwana Huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Praise the name of the Lord. Na kusikia ushauri kuliko mafuta ya beberu. Ni muraigua? Kutii ni bora kuliko dhabihu. Na kuna watu ambao hawajali na kutii, maana wanajua nitatoa sacrifice. Lakini yeye alimwambia kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu hapendezwi na sadaka. Mungu hapendezwi na hiyo kitu ambacho unatoa. Anapendezwa na kule kutii. Na jambo lingine anapendezwa na nini? Na kusikia ushauri. Vile ambavyo unashauriwa, vile ambavyo unaambiwa ya kwamba hili jambo, hili jambo, hivi na hivi na hivi. Ushauri huo, kuushika tu na kutembea na huo ushauri inamfurahisha mfalme. Praise the name of the Lord. Verse number 20, 23 inasema ya kwamba kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kuasi ni kufanya nini? Amen. Kwĩhia kana kwaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda rĩ, Ngai onaga mũndũ ũcio ahana mũrogi. Yaani Mungu amekuambia usifanye jambo hili na wewe unalifanya. Wewe na mchawi ni the same mbele ya macho ya Mungu. Halo? Kwa hivyo, hey, hebu angalia mwenzako, imagine Mungu akimuona kama mchawi. Rĩu ũreciria twĩna arogi aigana Ngai arona? Bwana asifiwe. Halo? Hebu niulizie mwenzako, unafikiria hapa tuna wachawi wangapi? Na muulize, wewe unaombaga wachawi wakufe? Yeah? Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama uovu na kuabudu vinyago. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Haleluya. Ati, oh my God. Wacha nisome tena. Wacha nisome tena. Ati na ukaidi. Ukaidi ni kufanya nini? Ukaidi ni wale watu ambao wanafanya, wanasikia, yeye anaweza kuambia yes, mkiongea ndio nimesikia, lakini kufanya hivyo hawezi fanya. Huyo anaitwa mtu mkaidi. Maana sio ya kwamba hajui, anajua, lakini kufanya hilo jambo hawezi fanya. Huyo anaitwa mkaidi. Naye ukaidi ni kama kuabudu vinyago. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ukaidi ni kama uovu na kuabudu vinyago. Ni uovu na kuabudu vinyago. Kwa hivyo vile tunasemaga ya kwamba Wahindi na wale watu wengine wanaabudu vinyago. Vinyago ni miungu ile watu wanauba ama vitu zile watu wanaabudu wanainamia. Sasa Mungu hivyo ndivyo anaona watu. Tukisema ya kwamba watu wamekuwa Freemason, tukisema ya kwamba watu wamekuwa wengine wanaitwa nini? Illuminati na wale wengine, watu wale ambao ni wakaidi, tayari Mungu anakuona kama hawa Illuminati, anakuona kama Freemasons. Amen. Na kuna wengine Mungu anaona wakiwa kama wachawi. Haya, tuendelee, tumalize hiyo. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana apewe sifa. Sasa Sauli ameondolewa kiti chake cha ufalme, ameondolewa ile hadhi, ameondolewa ile heshima yote Mungu alikuwa amempatia, kwa sababu Mungu anasema nini? Nimejuta, kwa nini nikamfanya Sauli awe mfalme? My friend, in all your life usiwahi kubali Mungu ajute kwa ajili yako. Ndukanetikire Ngai erire nĩ gũgwĩta thĩinĩ wa ũthamaki. Ndukanetikire Ngai erire nĩ gũgũtua intercessor na ndũhoyaga. Ndukanetikire Ngai erire nĩ gũgũtua giver na agakũhe indo cia kũruta na ndũrutaga. Ndukanetikire Ngai erire nĩ tondũ he ũndũ wagĩrĩire nĩ gwĩka no ndwĩkaga.
Kuna watu ambao wamepewa hata sauti na Mungu nzuri sana, wanaweza wakaabudu hapa, sisi wote twende mbinguni. Bwana atukuzwe. Lakini sauti wako nazo, lakini hawawezi wakaiba. Usiwahi kubali Mungu ajute ya kwamba kwa nini nikampa huu sauti. Na kuna watu wanaambia Mungu, Mungu nipe sauti. Praise the name of the Lord. Ngai angĩkerira nĩ ũndũ waku, akwehagĩrĩria kĩu arakũhete. Anaondoa hicho alikuwa amekupatia. For that my friend, mimi ni ombi langu ya kwamba tumfurahishe mfalme. Maana tukimfurahisha mfalme, naye atatupatia nafasi tuitishe kile tunahitaji. Bwana atukuzwe. Tumwire, tuliangalia tukaona ya kwamba katika kitabu cha Kings, Wafalme. Amen. Wakati Mungu ambaye alitolewa dhabihu na Suleiman. Tukaona ya kwamba wakati Mungu alitolewa dhabihu na Suleiman, yeye alijileta kwa Suleiman, maana alifurahia. Akamwambia nini? Suleiman, omba kile unahitaji, maana ulinifurahisha. Praise the name of the Lord. Na kumfurahisha mfalme ni kuyafanya mapenzi yake. Amen. Vile anakuambia ufanye, ufanye hivyo. Sasa mfalme Sauli amepoteza kiti chake cha ufalme. Kwa hivyo Sauli sio kuzeeka, ni kutoperekana na Mungu vizuri kumefanya Mungu amfanye apoteze kiti cha ufalme. Na hicho kiti kilipewa nani? Daudi. Na ndio maana unaona ya sasa hata Mungu hakai. Chapter 16, Bwana asifiwe, amemkataa chapter 15, chapter 16 anaongea na Sauli. Anamwambia Sauli, chukua pembe na uchukue mafuta, enda kwa Jesse, kuna mtu nimeona. Sasa ni kwa sababu ya nini? Mungu tayari amekataa huyu. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, Ngai ndangĩthiĩ hathara nĩ ũndũ waku. Amen. Ndĩmũmakie ũmũthĩ ndĩmwĩre, nĩ mũramenya kwa Ngai gũtikoragwo maomboreci tondũ mũndũ nĩ akuire. Bwana asifiwe. Ati ukore rĩu Ngai na Jesu me hau makĩomboreza nĩ hapana, hakuna kitu kama hiyo. Sisi ndio tunaombolezanga, lakini Mungu hana shida, na Mungu anaweza ishi bila wewe. Wewe ndio unaweza shindwa kuishi bila Mungu. Kwa hivyo kukaa vizuri kwa Mungu sio kwamba unasaidia Mungu. I remember kuna mtu alikuja kwangu wakati mmoja akaniambia kwamba hey, mwezi huu nimesaidia Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa Mluhya. Kaniambia mwezi huu nimesaidia Mungu. Nikamuuliza mlimsaidia namna gani? Akaniambia nilichukua bahasha Sunday, ile fungu ya 10 niliweka 20. Bwana asifiwe. Ati kuliko aweke 10 bob aliweka 20 bob. Sasa alisaidia Mungu sana, maana alimuongezea 10 bob. Akaweka 20 bob kuliko, maana anajua fungu la 10 yeye ni atoe 10 bob. Lakini siku hiyo alikuwa ametoa 20 bob. Alikuja mpaka kwangu kuniambia, nimesaidia Mungu sana wiki hii. Kamuuliza namna gani? Ile fungu ya 10 niliweka 20. Praise the name of the Lord. Sasa nilikuwa na kibarua kigumu kumfundisha what is 10% na kumwonyesha kutoa fungu la 10 usaidii Mungu. Amen. Kutoa fungu la 10 unatoa kwa ajili yako, maana unahitaji Mungu akuongezee na akemee maadui wako. Maana every time unapobarikiwa lazima kuwe na maadui. Bwana atukuzwe. Haleluya. Wapendwa, wacheni tuwe watu watakaomfurahisha Mungu. Na ndio maana mnaona ya kwamba licha ya kuwa mimi ni mwanadamu, huu mwili wangu huguzwa, wakati mwingine ugojeka, kama wakati ambao nilikuwa ninasumbuliwa na tonsils. Na wakati ambao Mungu anajua ninasumbuliwa na tonsils, alafu Mungu akanifungulia mlango nihubiri kwa Inooro FM wiki mzima na tonsils zinaniuma. Bwana atukuzwe. Nilienda na hizo tonsils, ninahubiri kila asubuhi mpaka nilipofika kwa daktari, maana nilipelekwa kwa daktari mmoja na wapendwa ambao wengine wako hapa, wakanipeleka. Hata wakati nilifika daktari kuniangalia, niniuliza, hey, ushaiona daktari amestuka? Hata mimi nikastuka. Akaniambia hizo vitu zako ni mbaya kabisa na inaonekana unaongea sana. Nikamwambia hata nangoja tumalize nikaongee bado. Praise the name of the Lord. Maana kesho bado nimegojewa. Praise the name of the Lord.
Na tulikuwa na mkutano mpaka kule Kinangop. Mpaka nilipoamka asubuhi nikasema ya kwamba leo ninaweza shida nyumbani nisome ya nyumbani. Lakini saa 3 ilipofika nikaona hapana, Bwana atukuzwe. Kwa maana daktari aliniandikia madawa, akanipatia madawa. Niliambia tu one of my son, nikamwambia woi, twende tu tukitiana nguvu. Maana hata yeye alikuwa mgonjwa. Kamwambia twende tu Kinangop tukitiana nguvu. Praise the name of the Lord. Nilienda na madawa zangu. Hii ni kusema nini? Wapendwa, wakati mwingine utapitia hali ili mfalme aangalie kana kwamba licha ya hali zako utamfurahisha. Praise the name of the Lord. Saa zingine wapendwa, utachokozwa. Saa zingine kutatokea mauzito hata katika familia. Saa zingine kutatokea mauzito hata kazini na kule kwingine. Lakini ni mfalme anataka aone kama utamfurahisha. Bwana asifiwe. Wakati mwingine utashika pesa, na baada ya kushika pesa mahitaji yako yawe mengi kabisa. Umwambie Mungu wewe uta understand. Bwana asifiwe. Sasa imagine wewe ukiambia Mungu ati yeye ata understand, kwanza wewe ufanye mambo yako. Mfalme a understand. Amen. Na huyu mfalme ako na everything. Hiki ambacho unampatia anaweza kukupa mara 20 ama mara elfu na elfu. Lakini wewe unamwambia wewe uta understand. Bwana asifiwe. Wacha kwanza nifanye mambo yako. Na acha nikwambie, yale mambo yote tunakosa kumfanyia Bwana tunamwambia yeye ata understand tufanye yetu. Hebu angalia jambo lolote ulifanya halifaulu na halifanikiwi. Bwana atukuzwe. Ukisomesha mtoto, Mungu a understand, atamaliza shule akose kazi. Hata wewe uta understand? Uta understand. Ukiambia Mungu ata understand, na yeye kuna mahali atakwambia na wewe uta understand. Uta understand. Ya kwamba alisoma, sasa mpatie kazi na wewe. Kazi ile utampatia ni gani? Ni kama unaenda kwa shamba unamuita. Praise the name of the Lord. Kuna mtu anasikia kitu hapa? Praise the name of the Lord. There is time maisha yanakuwa magumu. Mi kuna wakati nakujanga hata kwa ibada nikiwa hata sina kitu kwa mfuko. Amen. Na nina understand. Ni wakati wangu wa kuwa hivyo. Lakini najua ya kwamba Mungu sio ya kwamba amenichukia, anataka aone kana kwamba bado nitamfurahisha. Praise the name of the Lord. My friend, mi sijui kule unapitia, lakini wacha mfalme afurahie. Usiwahi kubali ajute kwa ajili yako. Mwathani arogocwo. Kama kuna gift, any gift ambayo Mungu amekupatia, ifanyishe kazi. Ifanyishe kazi. Amen. Hata wakati unasikia watu wengine wamechoka, sema mimi kwa ajili ya Mungu wangu nitaenda. Mimi nimetumikia Mungu kwa mambo mengi sana. On Sunday tulienda upande wa Ruaka kumshukuru Mungu kwa sababu ya kule nimetoka na kule nilikuwa ninaishi. Nilijaribu kuongea maneno yakakosa. Bwana atukuzwe. Amen. Bwana asifiwe. Na Mungu alifanya vizuri. Tulifika Ruaka, wakati nilisimama kuanza kuongea, stima ikapotea. Nikawaambia kuna sababu, msiakishe taa, kuna sababu. Tulipoenda enda kidogo, kumbe Mungu alikuwa anajua wote tutalia horo mzima, na Mungu hakuwa anataka mtu aone staili ya yule mwingine analia na staili gani. Praise the name of the Lord. Amen. Sasa Waithaka unamsikia na hapo, oh, Beni na hakuna mtu alikuwa kwa hiyo nyumba ambaye hakumwaga machozi, na watu wengine walilia kama Ruto. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu hakuwa anataka tuone yule mwingine akilia. Maana ukiona mtu mwingine akilia, hiyo picha haitawahi toka kwa macho yako. Watu wengine ni wasongi sana wakilia. Na ndio maana tunajaribu kanisani watu wafurahie. Sura zingine sio nzuri zikiwa serious. Sasa imagine akiwa anakaa, hebu angalia mwenzako akiwa anakaa hivyo akiwa serious na akilia. Hautaona kama ni shetani ametoka kuzimu? Bwana atukuzwe. Amen. Mwathani agocwo. Kwa hiyo Mungu alifanya, na wakati tulimaliza kulia, Waithaka si ni kweli? Wakati tulimaliza kulia wote stima zikarudi. Tulimaliza kulia tukajipanguza mpaka makamazi na whatever, stima zikarudi. Saa tukaonana. Bwana atukuzwe. My friend, Furahisha mfalme. Nilikuwa naambia watu ya kwamba nilikuwa natoka ushirika hapa, ninaenda Ruaka. Kufika pale kwa barabara ya Runda ninakosa gari, na ni saa 4:30 ya usiku. Ninaenda miguu mpaka Ruaka, na hakuna siku nilikosa kwenda ushirika. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kwamba sitapata gari. Nilikuwa ninaenda miguu, sikuwa na baiskeli, na sikukosa kutumikia Mungu. Hii injili nimeilipia gharama. Bwana atukuzwe. Wakati mwingine wapendwa, ninakosa mpaka chakula. Mlisikia huyo mama akisema ya kwamba kijana yake alimwambia anipeange chakula mama, maana sipikangi. Na nilikuwa nakosa kupika kwa maana sina chochote cha kupika. Nilikuwa nadumishwa na maombi na kale kachai kajioni tukimaliza fellowship. Bwana asifiwe. Hallelujah. But hayo yote hayakunifanya nimuache Bwana. There is time ilifika nikatamani kuona 100 ilikuwa inakaa namna gani. Maana kuona pesa ilikuwa vigumu sana. Na kuna wakati ulifika, oh my God, praise the name of the Lord. Nikaletewa na ndugu moja unga moja ya packet. Nilikuwa ninakaa ninamuuliza, hii ni yangu yote? Maana nilikuwa nimeona uga ikiwa mzima miezi kama 5 kwa nyumba yangu. Na bado mimi ni mtumishi, nimejazwa na Roho, ninanena na lugha, na sio dhambi nilikuwa nimemfanyia Mungu. Nilikuwa kwenye process ya kutengenezwa. Lakini hata wakati huo nilimfurahisha mfalme. Bwana apewe sifa. My friend, leo hii naonanga mtu ya kwamba eti ni wiki moja ama siku kadhaa ndizo umekosa kitu, umeinama moyo mpaka unashindwa kama utaita Mungu nini. Unaangalia juu hivi unamuuliza, wĩtagwo atĩa we ngwĩte? Bwana asifiwe. Hello? Hata ukiambiwa uabudu, amen, unashindwa unaabudu kwa nini? Tulimwabudu Mungu miezi kwa miezi bila chochote, bila house rent, pesa za kulipa nyumba, na unamwabudu Mungu. Kwanza wakati huo ndio nilikuwa naruka sana wakati wa praise. My friend, furahisha mfalme hata kama mambo yako namna gani. Bwana atukuzwe. Amen. Wakati mwingine tulikuwa mpaka tunakosana na Mama Esther na tunaenda ushirika wote, maana kwangu kulikuwa na sheria, lazima tuende ushirika. Hata tukikosana bado tuende tukaabudu. Bwana asifiwe. Maana tumeenda kumwabudu Mungu, sio mwiro. Na nilikuwa namuuliza swali, tukifika church huwaga na kubariki. Haya twende basi nikakubarikie mbele. Bwana asifiwe. Ninakumbuka tukienda nyumbani usiku Ruaka, kwa maana tumekosana. Sasa yeye anaenda, unajua watu wakikosana mnaenda kama ng'ombe na kaba. Yeye ako hapa, mimi niko pale. Bwana asifiwe. Na Mungu ni mwaminifu. Usiku huo nikiwa nimemwacha nyuma kwa sababu eti amekasirika, maubwa yakatokea. Ndio alijua kona Bwana. Ndio alijua kona husband. Bwana asifiwe. Alikuja bio, nikasikia amenishika, nikasema mawendo ni wacoka. Ĩ magui nĩ mega. Bwana, magui matũmire wendo ũcoke. Tũinũkire sasa kimoja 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 kimoja, na vita ikaishia hapo. Ndũrandirikana mũthenya ũcio wa magui. Mwathani arogocwo. Mamũthitũrire atigĩtwo thutha. Bwana asifiwe. Amen. Maana hata kama kumedhuka bado utafurahisha nani? Mfalme. Praise the name of the Lord. Kuna mambo kwa nyumba hamu mutiraunderstandana. Nuna hĩndĩ ĩyo mũtaraunderstandana. Furahisha mfalme. Bwana atukuzwe. Hey, dakika zangu zimeisha wapendwa. Simuinamishe nyuso zenu mjiombee na mimi niwaombee.